Kuja kuangalia mmoja kati ya mechi ambazo zinazoendelea hapa. Nazungumzia leo ni usiku wa masumbwi, usiku wa ngumi, usiku wa ndondi, lakini ni kitu cha kipekee na kitu cha kitofauti sana. Kuna marije ndio hapo ampanda ulingoni, lakini wamefanya vitu vikubwa sana, lakini pia wameinspire vijana wengi sana ambao wako nje wanaenda kupanda ulingoni siku ya leo. Bana kiongozi, vipi?
Ya safi bwana.
Kwanza hongera.
Nashukuru sana, asante sana. Ya.
Kwa majina nakuita nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Shabani Jongo maarufu Jongo Jongo. Ni bondia wa uzito wa juu kabisa hapa nchini Tanzania.
Jongo Jongo.
Tumefanya mengi hapa nyumbani makubwa na nje ya nchi vile vile makubwa.
Kitu gani kilichokusukuma mpaka ukasema leo ngoja kwanza nikaonyeshe uwezo wangu kwa vijana wangu pia?
Ya, kitu kilichonisukuma kwanza kabisa huku Msata nyumbani mimi. Bagamoyo nyumbani kabisa. Hicho cha kwanza kimenisukuma, lakini cha pili vile vile kimenisukuma kuja kuhamasisha Msata. Sababu sisi ni mabondia wa muda mrefu, alafu nyumbani kuna Bagamoyo kabisa huku. Kwa hiyo kilichonisukuma mimi kabisa kuja kuwapa hamasa vijana wote wa Msata, wa Miono pamoja na Kiwango hapa. Hicho ndio kikubwa mimi kimenisukuma kufika mpaka hapa.
Mpinzani wako kabla hujapanda naye ulingoni ulianza kumuona ni mtu wa design gani?
Mpinzani wangu kwa kweli kwa mara ya kwanza, kwa sababu sisi ni wakongwe, hatudharau game na wala hatumdharau bondia. Kwa kweli kwa mara ya kwanza nilipomuona, off ya mchezo, oma ya mchezo ipo. Game yote kucheza na mechi kubwa, kucheza na mechi ndogo, game flavor ipo, oma ya mchezo ipo. Kwa hiyo mpinzani wangu mara ya kwanza kumuona nilipata game flavor, lakini kadri nilivyomcheza mchezo nimeusoma nikamzoea na baadaye hatimaye nikamudu.
Bana, hongera sana.
Asante sana.
Pambano lilikuwa safi kabisa.
Pambano safi, faidi sisi wakongwe, wakongwe muda mrefu, kwa lazima tufanye kitu kizuri ili tuhamasishe vijana.
Basi safi kabisa.
Asante sana.
Kwamba kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike tukiwa ulingoni?
Kwanza asante sana, namshukuru Mungu. Nimecheza nimetoka salama. Kwa sababu ukicheza pale ukitoka salama nimshukuru Mungu. Sio sehemu masiara. Alafu pili, nimejiamini sana kwa sababu ni Jongo Jongo ni mwepesi. Ndio maana sifanya mazoezi ya kutisha. Nifanya mazoezi kwa kujiamini. Ila unajua ukijiamini sana unapitiliza, ndio maana katokea kuharibu kama hivi.
Tumeona sekandi wako karusha taulo kwamba ulishazidiwa. Wapi ulizidiwa? Jongo Jongo alikuweza.
Unajua second akiwa nje anaona kila kitu. Na ndio anauona mchezo mzima kushinda ule unaocheza. Nimecheza leo ya kwanza nimecheza vizuri, ya pili nimecheza vizuri, ya tatu pia nimecheza vizuri. Lakini second wangu nje ameona napotea wapi na aliona baba madhara gani atanikuta, na ndio maana wakaamua kurusha taulo. Hawajakosea kwa sababu wao ndio wanaona nje na kila kitu anachoangalia. Ukiwa mbishi kwa pinga second utakuwa uelewe kitu. Kuna kipindi kweli unaona unapunzi na una score vizuri na unacheza katika pambano, kuzidiwa ni kawaida, lakini inategemea uzidiwaji wa kiasi gani. Kwa hiyo sekandi, marefa, viongozi wa ngumi ni wote ni usalama wa bondia. Kwa hiyo wakiona wamezidiwa zaidi ambayo wali kupoteza pambano, wanastahili kurusha taulo. Kwa hiyo siwalaumu masekandi wangu.
Sawa, kitu cha kitofauti ambacho mimi kimenifurahisha nikimwangalia kiongozi age yake imepanda, lakini sekandi wake ni bado ni kijana. Kitu gani ambacho kabisa mpaka ukasema bana, mimi nataka wewe nisimamie kwenye pambano langu la leo? Ni mdogo wangu, lakini pia naweza tukikaa kwenye dojo naweza nikakufundisha. Ni kitu gani?
Mimi katika ngumi nimeanza muda mrefu, lakini second wangu wananisimamia kuanzia wa juu Shafi Mgumba na wa chini Isa Shabani, ni vijana ambao sasa hivi wapo kwenye ngumi, wapo kwenye moto na wanaelewa kila kitu formula ngumi, na wanajua kiongozi wao formula inayocheza kuanzia kwenye mazoezi Napowapa mazoezi na tufanyisha mazoezi na wanajua pia nikisimama ulingoni nachezaje. Kwa hiyo walishaniona uzoefu wangu nimepotea sehemu gani, wakaona sio vizuri kiongozi ukaibika uwanjani. Na ndio maana kaamua kurusha taulo. Narudia tena. So walongo second wangu, umefanya vizuri tu, sio mbaya.
Tutegemee lini tena kurudiana na Jongo Jongo au ndio?
Yaani kwa Jongo Jongo mwambie ajipange. Kwa sababu kwamba nimeona uchezaji wake ni mwepesi, ni mwepesi. Asumbui. Mwambie ajipange na ikiwezekana nitaongea na promoter kwamba yule nilirudia ni si mrefu. Na nitajiandaa vizuri na nina uhakika nitampiga KO. Hata toboa raundi ya tatu. Ndio hivyo, mwambie ajipange Jongo Jongo.
Basi sawa.
Asante sana.
Bana pona.
Jina naitwa Abdul Ramadhani.
Abdul Ramadhani.
Naam.
Basi safi.
Asante sana.
Asante. Bana.